Mzungu kafunga, hatujamaliza, lete mzungu, hatujamaliza wana Simba, mlete mzungu. Bwana, kwanza natamani nilale hapo uwanja Taifa, sijui kuna vitanda, kalale bwana mzungu.
Wapi? Katikati kwenye pichi, kwenye viti au nje hapo?
Hata mkienda au mkalale pale alipofungia mzungu pale. Hoya, mmeshangilia leo. Niliwaambia mzungu apewe muda, mzungu atafanya maajabu.
Gari ndo limewaka.
Gari limewaka na gari limewaka sehemu nzuri kaka. Bado tunaongoza mechi ya pili tunafunga goli 5, hatujaruhusu hata goli.
Mechi ya pili tu.
Mzungu katupia. Mzungu katupia. Wapeni taarifa. Unajua mwanzo ulikuwa mzungu hajafunga watu walikuwa wanaumia roho. Haya, mzungu kafunga leo, sijui ana hali gani huko.
Gani kina nani hao?
Wanajijua wenyewe, so wamemtungia hadi nyimbo, wamembrandi na mzungu. Na sasa hivi mzungu ndo superstar Tanzania hii kuliko Mandonga, kuliko Mayele.
Kuliko Mandonga.
Mzungu ndo mchezaji superstar. Yaani akifunga mzungu ni story. Leo, kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, wiki nzima inayoanza kuanzia Jumatatu ni wiki ya mzungu, tunaifanya wiki ya mzungu. Salamu yetu sasa hivi kwa mambo vipi? Mzungu kafunga kaka. Shughuli kubwa. Tumefurahi, tumefurahi na mimi nimeelewa sana kocha. Kocha alisema mzungu yule jamaa mtamuelewa, mzungu mtamuelewa. Leo kafanya balaa hapa. Alafu leo alikuwa anafunga na anatoa assist. Sema Chama kataka kufanya yale magoli yake ya kuwalaza watu kwenye pitch. Mwisho wa siku ikawa sio goli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mzungu kafunga leo, tumefurahi, tumeenjoy, tuna raha.
Kwa leo mzungu kafunga. Je, swali linaulizwa, anaweza kufikia mafanikio ya George Mpole ya msimu uliopita pamoja na Fiston Kalala Mayele?
We kaka, mzungu anachukua kiatu.
Kwa goli ngapi?
Kwanza anavuka hizo goli zao walizofunga. Mzungu anachukua kiatu. Akikosa mzungu ataanza Moses Philip, atakuja mzungu. Labda akija na Manzoki ataongezea juu pale, atakuwa na magoli mengi. Tutakuwa na magoli mengi. Chama naye anafunga, Okwa anafungwa, anafunga. Sasa sisi tuangalie nani, yani hivyo viatu Sako anafunga.
Sako anafunga.
Sasa watu angalie hivyo.
Okra anafunga. Banda anafunga.
Baba wana balaa hao, wana hatari hao. Tulivyosema hatukamatiki, baba aliongea Kiingereza, mimi sikijui lakini nitaongea Kiswahili. Hatukamatiki, hatushikiki, sijui hiyo mimi siwezi, nitaumia mdomo.
Unstoppable.
Nyewe endeleeni kuongea. Mimi ninachojua ni hatukamatiki, hatushikiki. Kwa hiyo msimu huu ni msimu wetu. Mimi nilisema wale ndugu zetu walipangisha msimu wa yani wale walikuwa wapangaji tu, wamelipa kodi ya mwaka, kodi yao imeisha, baba mwenye nyumba anarejea kwenye mjengo wake. Tutakaa kwenye mjengo wetu labda misimu mitano ipite, alafu tutaangalia nyumba tumpangishe nani, kama ni Azamu, kama ni Mwadui, ni Kagera Sugar, ni F, labda ni Coastal Union, tutajua. Tukiona mazongo mazongo tutarudi wenyewe wenye nyumba. Tuliwaachia mwaka mmoja amekaa, mwenye nyumba anarudi, mpangaji akakae kwenye mabanda uani kuanzia namba 2, namba 3, namba 4, wagombaniane wenyewe. Sisi tuna balaa. Umeuona ule mfumo wa leo unachezwa Man City peke yake. Ule mfumo wa leo Pep Guardiola, ule mfumo ni wa Pep Guardiola peke yake duniani.
Guardiola.
Na kocha wetu sio anaitwa nani, mimi msahau, anaitwa nani?
Zoran Mark.
Zoran. Makocha wawili duniani ndo anaweza kuchezesha mchezo ule.
K, hapo umejinasibu umemtaja Cesar Manzoki ambaye ni mchezaji wa Vipers.
Kabisa.
Lakini pia kwa tani zenu inasemekana tayari washamalizana naye.
Akienda Yanga mimi mnipige mawe mpaka nife.
Kipi kinachokupa imani hiyo?
Manzoki akienda, bwana mimi naongea, Kay Mziwanda anaongea hapa. Umenielewa? Akienda Yanga, Manzoki akisajiliwa Yanga.
Nani akina?
Narudia tena, Manzoki akisajiliwa Yanga mnipige mawe mpaka nife. Manzoki akienda Yanga. Mnipige mimi hapa au mje pale nyumbani sijui mfanyaje, lakini vyovyote kama mtu ataenda kuchukua yale mawe ya Mwanza fresh tu baridi haina noma, lakini akienda Yanga mfanye hivyo.
Wakupige na mawe gani? Changalawe, kokoto au?
Mimi najiamini, najua kwa nini naongea hivi.
Tuambie basi, tuibie siri.
Siwezi nikakuibia siri. Muda unakuja kila kitu kitakuwa open.
Lakini timu yake inasema una mkataba nayo miaka miwili. Kipi wewe unakupa imani?
Hawa nakwambiaje, sisi tuna hela, tumeingiza bilioni 26 juzi tu hapo kwenda kuwalipa wale sijui milioni 400, hela ndogo sana hizo. Alafu uzuri mchezaji mwenyewe ana mahaba na Simba. Wewe umeona kilichotokea jana? Juzi juzi walianzisha propaganda zao, wakamvisha na jezi Mwamba, Mwamba akawakata kilimilimi, akamweka mnyama pale. Afu akaandika yale maneno ya Kiingereza. Mimi sijasoma kidogo Kiingereza, lakini nilichojua tu kamweka Simba. Kwa hiyo kamzungumzia Simba wa Simba, Simba team. Alafu kilichonifurahisha kilicho sasa huyo Salimu Try Again aka comment kwenye Simba wa Mikumi wa muhusu nini?
Sio Simba wa Mikumi alikuwa anamzungumzia, labda alikuwa anataka kuja kutalii.
Nikaona comment ya Salimu Try Again, mwenyekiti wa bodi.
Aliandikaje?
Jamani Kiingereza yule baba kaandika Kiingereza.
Naye alicomment Kiingereza.
Vingereza mvingi mimi bwana, masuala ya Kiingereza sitaki shida za mawazo mimi. Kwa hiyo aliandika Kiingereza, Barbara naye kaja kuweka comment lake pale, shughuli imeisha. Alafu akiposti magoli tu akaandika Manzoki, Manzoki acha hiyo.
Ogopa sana akiposti Manzoki. Ogopa akiposti magoli. Yaani ogopa sana mchezaji akiposti na magoli. Shughuli chaisha, watu wa Simba tulie tu.
Okay, nafasi za usajili tayari mshasajili wachezaji wenu 12 na bado mnamzungumzia Manzoki. Sasa unatamani nani aondoke? Wakati huo anazungumza Victor Akpan kuondoka pale.
Yoyote atakayeondoka hewala fresh. Lakini waniachie Okra, waniachie Sako, waniachie Banda, waniachie Chama, waniachie Moses Philipu, waniachie.